Jina langu ni Mary Mgawe. Karibu katika dakika 15 za Duniani Leo. Mkutano wa 73 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa unaendelea katika jiji la New York hapa Marekani. Viongozi mbalimbali wa nchi tayari wametoa hotuba zao tangu kikao kuanza Jumanne. Jumatano, Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya alihutubia baraza hilo na kuungana na viongozi wengine wa Afrika katika kudai viti viwili vya kudumu katika Baraza la Usalama kwa ajili ya bara la Afrika. Rais Joseph Kabila wa Kongo katika hotuba alisisitiza kutaka walinda amani wa MONUSCO walioko chini ya usimamizi wa Umoja wa Mataifa kuondoka nchini Kongo. Baadhi ya wananchi wa DRC wameendelea kutoa maoni yao kuhusu hotuba ya Kabila, hasa nchi hiyo ikiwa inajiandaa kufanya uchaguzi mwishoni mwa mwaka huu.
Wanatusaidia. Tunakufa saa vitu bure. Vita ilifika mumugini nafika mvile. Hakukonekana hata adui moja manyale kufa.
Hatujue kazi ya MONUSCO kama ilikuwa kafanya nini. Hatuyaionaka hata siku moya. Banaweza kukuua we raia na iko naona tu kazi yake ni kupita. Hatujue kazi ya MONUSCO.
Na sasa tunaungana na mwenzetu Mkamiti Kibayasi akiwa mjini New York kufuatilia yanayoendelea katika mkutano huo. Mkamiti, miongoni mwa matukio ya Alhamisi ni kwamba DRC ilisusia kikao cha pembeni cha Baraza Kuu la UN. Sababu ni nini hasa?
Kulingana na mwakilishi maalum mshauri wa Rais Kabila Kikaya bin Kajubi alieleza kwamba uongozi wa Rais Joseph Kabila ulisusia mkutano huo ambao ulipangwa ufanyike Septemba 27 ni kutokana na kwamba mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa kwa eneo la Great Lakes, huyu anaitwa ni Saidi Dijat, pamoja akishirikiana na balozi na vile vile katibu mkuu ambaye anaangalia masuala ya kisiasa katika mataifa yaliyo kusini mwa jangwa la Sahara, huyu ni Robert Doji. Kwa pamoja walikaa wakashirikiana wakapanga mikakati yote juu ya mustakabali wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bila hata kuishirikisha serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mpaka pale walipofika mjini New York ndipo wakaarifiwa kwamba wanatakiwa kuhudhuria katika kikao hichi ambacho kitazungumzia masuala ya Kongo bila wao kufahamu kikao hichi ambacho kwa mujibu wa mshauri huyo wa rais anadai ni cha ngazi ya juu na kipo katika hatua za mwisho bila wao kufahamu ni kitu gani.
Sawa sawa Mkamiti, basi endelea kufuatilia zaidi kuhusu masuala hayo ya DRC na tutawasiliana na wewe tena baadaye. Naam, tukiwa bado tuko katika masuala ya DRC, polisi katika mji wa Beni mashariki mwa nchi wamelazimika kuwatawanya vijana wa Lucha wanaoandamana kupinga mauaji yanayofanywa na waasi katika eneo hilo. Polisi walitawanya vijana hao ambao leo walikuwa wakijaribu kuandamana kutoka Butembo hadi Beni. Kwa zaidi ya miaka 4 sasa, watu zaidi ya 1500 wameuawa kutokana na mashambulizi ya waasi. Vijana hao wanasema wataendelea kuandamana hadi kesho Ijumaa ili kushinikiza madai yao.